Gilly Bonny Online TV.
Ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya kufikishwa mahakamani mapema hiyo jana kwa tuhuma kadhaa ikiwamo utakatishaji fedha, uhujumu uchumi, ujambazi wa kutumia silaha na rushwa na makosa mengineyo. Viongozi hao na wanaharakati hao wametumia mitandao ya kijamii hasa Twitter kueleza ya moyoni kwa namna ambavyo wamefurahishwa na hatua zilizochukuliwa dhidi ya Sabaya. Tutaanza na Zitto Kabwe. Wengi mnamfahamu, huyu ni kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo. Ameandika kwamba bado mnasema Samia sawasawa na Magufuli. Katika historia ya Tanzania haijapata kutokea DC au RC kushtakiwa kwa makosa ya jinai aliyoyatenda akiwa ofisini. Kuna maswali? Bado mnasema Samia sawasawa na Magufuli. Katika historia ya Tanzania haijapata kutokea DC au RC kushtakiwa kwa makosa ya jinai aliyotenda akiwa ofisini. Kuna maswali? Anahoji Zitto Zuberi Kabwe. Mwingine ni John Heche. Mnamfahamu huyu, mjumbe wa mkutano mkuu wa CHADEMA, alikuwa mbunge vile vile. Yeye anasema sisi tunapopelekwa magereza au mahakamani hatujawahi kufunika uso au kuficha tusipigwe picha. Leo Sabaya anayejifanya jasiri na mabaunsa wake walikuwa wanajifunika uso kwa nini? Sisi tunapopelekwa magereza au mahakamani hatujawahi kufunika uso au kuficha tusipigwe picha. Leo Sabaya anayejifanya jasiri na mabaunsa wake walikuwa wanajifunika uso kwa nini? Huyo ni John Heche. Lakini Joseph Mbilinyi, yeye alikuwa mbunge kutoka kule Mbeya, Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, maarufu Sugu, anasema it's funny how 7 days can change things. Akaweka picha ya Ole Sabaya wakati anahojiwa na television ya Clouds katika kipindi cha 360, na akaweka picha ya Sabaya ya jana aliyopigwa akiwa amevalishwa pingu, namna ambavyo amekonda. Yani lengo lake ni kutaka kuonyesha huku alikuwa amenenepa, huku alikuwa amekonda, namna ambavyo unaweza kuitizama hapo. Kama hiyo haitoshi, kulikuwa na tweet nyingine ya Joseph Mbilinyi, ngoja nitafute hapa. Alisema kila laheri Kamishna Hamduni, Mungu akuongoze, TAKUKURU iwe ya kutenda haki na sio ile TAKUKURU ya kuhoji wabunge wa CHADEMA kwa political vendettas za mwenda zake. Kila laheri Kamishna Hamduni, Mungu akuongoze, TAKUKURU iwe ya kutenda haki na sio ile TAKUKURU ya kuhoji wabunge wa CHADEMA kwa political vendettas za mwenda zake. Never end, never again, kila hatua na dua. Huyo ni Joseph Mbilinyi maarufu Sugu. Nikitizama mwingine hapa ni Boniface Jacob, huyu alikuwa meya wa Ubungo, anasema mkuu, shikamoo na pole na kazi nzito. TAKUKURU mnafanya kazi nzito sana. Mnaonaje mngeweka hata namba ya Tigo Pesa au M-Pesa hapo tuwachangie ili mfanye kazi kwa ufanisi? Leo mmetukosha sana. Hoja yake ni kwamba anafurahia na kile ambacho kimemtokea Lengai Ole Sabaya. Mwingine ni mwana sheria huyu wakili, vile vile mwanaharakati Jebra Kambole, anasema Sabaya ameshalala muda huu, sisi bado tuna chati, ndo maisha yalivyo. Hilda Newton miongoni mwa wanaharakati wa mitandao ya kijamii hasa Twitter anasema leo Sadala anasulubiwa alafu hana hata Simioni Mkirene wa kumpokea msalaba. Leo Sadala anasulubiwa halafu hata sioni Simioni Mkirene wa kumpokea msalaba. Unakumbuka katika historia ya mateso ya Yesu kuna mtu mmoja anaitwa Simoni Mkirene alimsaidia Yesu msalaba. Kwa hivyo anaifananisha na hii ya Sabaya kwamba hakuna hata Simoni wa kumsaidia. Martin MM yeye ni mwanaharakati pia kwenye mitandao anasema Sabaya kufikishwa mahakamani ni ushindi mkubwa kwa harakati zetu. Tumefanikiwa kuonyesha nguvu ya umma, tumeweza kumuondoa madarakani. Dai bana, ngoja niruke hilo neno hapo kidogo maana hajathibitishwa rasmi na mahakama, ambaye anasema alikuwa analindwa na mifumo. Huu ni ushindi kwetu, sasa anakwenda gereza la Kisongo sawa na watuhumiwa wengine. Sawa bana. Sawa. Nikitizama tena mwingine aliyeweza kuandika chochote kwenye Twitter, wako wengi jamani.
Ziko tweet nyingi sana sana sana. Jebra Kambole akarudia nyingine, anasema haya maisha bwana, sijui Mungu ameweka nini kwenye akili ya binadamu. Yaani Sabaya picha yake anatoa machozi lakini haikufanyi umuone huruma, yaani haitii huruma pamoja na kutoa machozi, wakati mtu mwingine akiinama tu watu wanasikitika. Haya maisha bwana, sijui Mungu ameweka nini kwenye akili ya binadamu. Yaani Sabaya picha yake anatoa machozi lakini haikufanyi umuone huruma, yaani hatii huruma pamoja na kutoa machozi, wakati mtu mwingine akiinama tu watu wanasikitika. Huyo ni Jebra Kambole ameiweka hiyo ikimuhusu Lengai Ole Sabaya. Kuna mtu mmoja anaitwa Alex Kimbe, kama nitakuwa na kumbukumbu nzuri, mwaka 2015 mpaka 2020 alikuwa meya wa Iringa pale. Of course baadaye alikuja akaondolewa na nini, lakini ni wa CHADEMA huyu jamaa. Inasema jamani, mimi wakati Sabaya anaambiwa na polisi chuchuma chini, sikuangalia hivi walioona utii mbele ya askari ulikuwaje? Hii ni funzo kwa watawala kufuata sheria na taratibu za taifa letu. Hakuna aliye juu ya sheria, ni wakati tu. Jamani, mimi wakati Sabaya anaambiwa na polisi chuchuma chini, sikuangalia hivi waliona utii mbele ya askari ulikuwaje? Hii ni funzo kwa watawala kufuata sheria na taratibu za taifa letu. Hakuna aliye juu ya sheria, ni wakati tu. Sasa nikikupitisha kidogo kwenye kilichojiri ni kwamba Sabaya bwana amefikishwa mahakamani mapema hiyo jana, akishtakiwa kwa makosa 6 na alifikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha. Makosa yanayomkabili ni ikiwemo uhujumu uchumi, utakatishaji fedha na kupokea rushwa. Sabaya alisimamishwa na Rais Samia Suluhu Hassan Mei 13, 2021 kupisha uchunguzi. Alifikishwa mahakamani hapo akiwa amefungwa pingu, na baada ya wote kushuka kwenye magari ya polisi walitakiwa kuchuchumaa na kisha kupelekwa katika chumba maalum na baadaye kuingizwa mahakamani. Waendesha mashtaka ya serikali Tumaini Kweka, Abdalla Chaula na Tresila Gervas mbele ya hakimu mfawidhi Martha Mahumbuga na hakimu mkuu mkazi mkuu Salome Mshasha walisema Sabaya na wenzake walitenda makosa hayo Januari 20 na Februari 9, 2021. Kweka anasema Sabaya na wenzake watano wanatuhumiwa kwa makosa ya kuunda genge la uhalifu, hujumu uchumi, kujipatia fedha kwa njia ya rushwa na utakatishaji fedha, ambapo Sabaya alijipatia shilingi milioni 90 kutoka kwa mfanyabiashara Francis Mroso, mkazi wa Kwamrombo, ambaye alikuwa anatuhumiwa kwa makosa ya ukwepaji kodi ili amsaidie, jambo ambalo ni makosa. Pia Sabaya na walinzi wake wawili Sylvester Nyengu, umri wake ni miaka 26 huyu maarufu Kicheche, na Daniel Mbura mwenye umri wa miaka 38 wanakabiliwa na makosa mawili ya ujambazi wa kutumia silaha wakidaiwa kuyatenda Februari 9, 2021. Wanadaiwa walimfunga pingu na kumpiga Bakari Msangi ambaye ni diwani wa CCM kata ya Sombetini na kumwibia shilingi 390,000, na pia katika eneo la Bondeni jijini Arusha wakitumia silaha Sabaya na walinzi wake anatumiwa kumpiga na kumtishia silaha na kumpora Ramadhani Ayub simu ya shilingi hii ni 35,000. Kwa makosa hayo hayana dhamana, watuhumiwa wote walirejeshwa mahabusu gereza kuu la Kisongo na kesi hiyo kuahirishwa hadi Juni 18, 2021. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.